Sawa.
Okay, mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili. Mlezi jamani. Okay, mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili Emma Mbasha ama Imbasha, nao yuko pande za Manyara, anafanya utalii wa ndani. Aliposti picha mbalimbali akiwa yuko anaendelea kula bata anapotalii huko pande za Manyara, lakini kuna picha ambazo alizotupia, ila moja ya picha ambayo aloweka katika akaunti yake ya Instagram ina utata zaidi, ambapo alipoweka wanyama jike na dume wawili wakiwa wako kwenye harakati ya kumtafuta mnyama mwingine. Watu wakaenda kwenye comment, even though yeye mwenyewe ame turn off comment, watu wasiweze kucomment chochote, lakini watu wakachukua post yake wakaanza kuisambaza sasa katika udaku mbalimbali. Watu wakawa wanasema kwamba huyu ni mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini right now amekuwa kama amebadilika fulani hivi. Zile process zote za kuwa kama mwinjilisti sasa zimeondoka, anaonekana kama mtu fulani hivi ambaye kila kitu yeye anaweza kukifanya, aangalie mipaka yake na angalie heshima yake kutokana na cheo ambacho alichojipa yeye mwenyewe na watu walichomtunuku kama iko hapo. Lakini katika akaunti yake yeye mwenyewe ameandika maneno ya kufurahia kitendo ambacho wanyama wanachokifanya, ingawaje watu wamemtafsiri tofauti. Before kusoma caption yake yeye mwenyewe Emmanuel Mbasha, tumsikilize mwenyewe. Amefunguka, alikuwa anaongea na MZK Mza Mikito, akasema kitu gani ambacho kimemsababisha mpaka akafanya vile na watu wamechukulia vipi. Amefunguka mwenyewe.
Mimi nimeona picha nimeipiga nzuri, labda hao tumbili walikuwa ni nyani, wale wanyani wanafurahia maisha yao, mimi nikapiga picha na nikaipenda, nikaja kuipost. Tatizo liko wapi kupost? Jamani, wanatuchagulia picha za kupost. Tunaposti picha bora shida nzuri tu. Wewe ubaya uliona uko wapi pale? Picha nzuri ile, watu wanafurahi, mimi nikapiga picha, ubaya uko wapi ndugu yangu eh? Sasa mtu anaanza kunilaumu, wewe watumishi, oh, wewe angalia picha za kuposti. Sasa picha gani? Si wanyama wako porini. Nimeposti picha nzuri tu inafurahisha.
Ameposti picha nzuri tu inafurahisha. Umeona eh? Yeye mwenyewe amefunguka, ameposti picha nzuri tu inafurahisha. Mara baada ya kuposti hiyo picha ya hao wanyama wawili, akaandika thank you so much Noelila. Akamtagi hapa mtu fulani hivi, akawatagi na watu, akasema Lake Manyara National Park. Akasema kwa kweli nimejionea maajabu mengi sana katika mbuga zetu za wanyama live, unapiga picha hapa na pale. Wa Tanzania tutembelee Lake Manyara National Park, utaona simba wanavyopanda juu ya mti na kuwala swala na mambo mengine kaizo hapo. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameandika yani kitu alichokiposti na haya maneno ndugu yangu, haya hayaendani.
Kwanza hao wanyama walikuwa wanafanya kitendo gani?
Wanyama ni hawa hapa.
He?
Umeona eh?
Ndio hivyo.
Yaani wanyama walikuwa kwenye harakati za kutafuta mnyama mwenzao.
Yaani kutafuta mnyama au kutafuta mtoto.
Ndo mnyama tena atakayezaliwa. Yaani kama baba na mama wako kwenye harakati za kutafuta mtoto.
Wanataka kufanya tendo la ndoa.
Na unajua wanyama tendo lao la ndoa wanavyolifanya. Kama unavuta picha fulani hivi, lakini majibu utakuwa umeyapata.
Bana, hiyo noma sana.
Lakini kama bado hujapita kwenye page na unahitaji kweli kuona hii picha ambayo alipost mwenyewe Emmanuel Mbasha, unaweza ukaenda Instagram ukaandika e.Mbasha, utaona picha pale ya wanyama fulani hivi wakiwa kwenye harakati zao. Unajua
Ngoja nimwambie pia DJ Omi ya post kwenye Instagram yetu kama inaruhusiwa hiyo. TBS FM TZ, watu watembelee pia hiyo page.
okay. Kama inaruhusiwa.
Yeah.
Okay.
Nafikiri haina shida hiyo.
Haina shida eh. Haya, maono yako hayo.
Hii ndo aina gani wanahitaji hiyo?
Hii si mbwa hii. Okay, unajua zile matangazo ya social network mbalimbali ambazo watu huwa wanafanya, kama tukiona kuna baadhi ya wasanii mbalimbali wanaposti matangazo Instagram, wanaposti sijui nini, biashara za watu, sijui vitu vingi vingi, lakini the way tunavyoona watu wanavyofanya vile, kuna baadhi ya watu wanatafsiri kwamba wasanii wetu wana njaa. Sijui umenielewa. Ndio maana wanaposti vile vi sub advert vile vidogo vidogo nini na nini, nguo sijui ni hivyo. Sasa amefunguka mwenyewe mzee wa mafuta ya nazi. Unajua Idris hapo katikati amepata soko la mafuta ya nazi, amenunulika sana.
Okay.
Sasa sijui ni Queen Darleen yule alikuwa anamwambia mafuta sijui. Amefunguka akawa anasema yeye akiposti tangazo lolote kwenye akaunti yake ya Instagram, basi anaposti tangazo moja kwa milioni 1. Tunataniana au tunataniana au tutaniani?
Inawezekana, yes. You never know.
Tunataniana au tutaniane? Ule ni comedian. Okay, tatu za tambo za migambo dakika 8 za saa 8 ndo next minute za Zahra Shabani Instagram mama Masaka Ranga, bila kuacha kutembelea kwenye page yetu ya Instagram ya TBC FM TZ. Ciao till 9 kamili.